Leo tuangazie uti wa mgongo wa taifa la Tanzania. Wakati asilimia 65 imejiajiri katika kilimo huku kikichangia asilimia 27 ya pato la taifa, bado himaya hii imekuwa mfano kupigiwa mstari. Ipo misemo kadhaa ambayo imekuwa maarufu katika ulingo wa siasa ikiwa inatumika kuonesha umuhimu wa kilimo, na baadhi ikiwa ni mikongwe kama vile kilimo ni uti wa mgongo wa taifa na mwingine ni siasa ni kilimo, ambao ulitokana na Azimio la Iringa. Mkuu wa kaya hii licha ya hadhi, madaraka, heshima, bado aliheshimu sana ardhi.
Kwa kila kipindi chote cha uongozi wake ilikuwa ni mtu ambaye anaendelea na shughuli za kilimo. Yaani kwa mfano akirudi, tulikuwa tukirudi mwisho wa mwaka, tukirudi likizo, ilikuwa wakati wote tunashiriki kwenda kwenye mashamba ambayo alikuwa analima. Na hata baada ya kustaafu alikuwa anaendelea na kilimo. Kwa hiyo kwa mfano ukitembelea eneo lile ambapo kuna nyumba ile ya aliyojengewa na TANU, utaona kuna ghala, zile ghala za zamani zile vienge, tuseme tunaita vienge, ambavyo alivitumia kutunzia ulezi.
Aha, kumbe mzee wetu hakupenda njaa.
Ni mtu ambaye alikuwa anaendelea na kilimo wakati wote, kwa sababu alikuwa anafikiri kilimo ni swala muhimu sana cha kuhakikisha kwamba jamii ina chakula cha kutosha na haifikii labda wakati ikaanza kuomba tena msaada kwa tena. Kuna hotuba moja alitoa hivyo akasema tusije tuwe na uhakika wa sisi wenyewe kujilisha ili tusifikie hatua ya kwenda kuomba msaada wa chakula nje. Kwa hiyo muhimu, kilimo kwake ilikuwa swala muhimu sana.
Suti hapa iliyowekwa kando na hata viongozi waliokuja kuleta ujumbe ama salamu walizipeleka shambani.
Watu wa aina yoyote wanaokuja kumtembelea, wageni wa kila aina, humfuata shambani kule, na wanapofika shambani pale wakimkuta akiendelea na shughuli zake za kilimo, na wao pia huwa wanashika jembe wanamsaidia. Na hata kama wana mazungumzo ya kiserikali, saa zingine wengine huwa wanamalizia huko huko, na kama pengine anawahusu kupandisha huko juu, mwalimu atakapomaliza kazi zake anampandisha na huyo mgeni mpaka huko kwake, na wakifika wataingia library, watakaa, wataanza mazungumzo yao. Wakishamaliza mgeni anaondoka, na kama muda wa mwalimu bado haujamruhusu wa kukaa nyumbani, anarudi shambani. Nakumbuka mwaka 1995 mwalimu alishatembelewa na waziri mkuu wa Rwanda, ambapo aliletwa na mgeni wake waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Samuel Malecela hapa Butiama. Walikuja mpaka nyumbani kwa mwalimu, walimkuta mwalimu yuko shambani. Kwa kweli jambo la kushangaza kabisa, mwalimu alipokuwa kule shambani, waziri mkuu alilazimika kumfuata shambani kule kule, na walipomkuta mwalimu walimkuta akiendelea na shughuli zake, na siku hiyo alikuwa anapanda mahindi. Na kwa kweli nakumbuka walipofika walitukuta na sisi kule shambani tukiwa tunaendelea na shughuli hizo. Yule waziri mkuu na mgeni wake walilazimika kumsaidia mwalimu kupanda mahindi. Wamekaa kama saa 1:30. Baadaye ilipofika kama saa 6 kama na robo, mwalimu alimuomba wakapandisha kurudi nyumbani kwake hapa Butiama. Walipofika ndio wakafanya mazungumzo yao. Baadaye huyo mgeni akaondoka kurudi Dar es Salaam na mgeni wake.
Siku moja tumeenda shambani huko, tumelima huko, baadaye mvua imenyesha. Mvua, dalili za mvua zikawa zimetokea, mawingu, tumwambia babu tuondoke twende nyumbani. Akasema jamani, subirini kwanza, siku nyingi mvua haijanyesha, na hii mvua leo nataka niione kabisa mvua. Asa siku hiyo mvua ilinyesha nyingi. Saa 12 za jioni tuko shamba. Mvua ilivyotupigia pale shambani pale, gari ilikwama kwa sababu udongo wa kule ni mwekundu. Udongo wa kule ni mwekundu afu unateleza sana. Gari ilinasa, baada ya gari kunasa pale tulitoka kwenye gari kuanza kusukuma gari, mwalimu kwenye gari. Lakini baadaye na yeye alitoka kwenye gari kuja kusukuma ile gari ile. Tumesukuma gari kama imeshindikana, tumeenda kufunga ng'ombe majoki. Unaona? Kufunga zile ng'ombe zikaja kusaidia kuvuta pale.
Ndio tukawa tumetoka pale. Kufika nyumbani hapa tulifika saa 4 za usiku. Toka kule shambani porini huko chini huko, wale sio hapa karibu hapa. Mwalimu tuenda naye hivyo, kwa kweli shughuli za shamba tuko tunaye mara nyingi sana, karibu sana. Tukinywa pa chai asubuhi tuko shamba. Za nyingine ndio hivyo, kila ugali tunakula ugali tunasema kimuru. Nyama yetu moja tunaitaga kimuru, tunakula naye, tunaenda naye shamba, ameshiba na sisi tumeshiba. Inakuwa vizuri. Kwa kweli wageni walikuwa wakija hapa nyumbani hapa lazima wamfuate shamba.